Hapa sio.
Kwa nini hizi zimewekwa hivi, moja haina?
Hii ni Hamza.
Management kama management.
Management kama nini?
Management iko sawa.
Equipment.
Inshallah, katika safari yetu ya kurudi Mombasa tutapitia katika sehemu mbalimbali kwa minajili ya kutembelea miradi. Kituo cha kwanza cha kuweza kusimama na kuzungumza ni hapo Mokowe kwa minajili ya kuelezea kuhusu masala ya msikiti. Msikiti ambao tulijaribu kuuchangishia katika siku za nyuma, ulikuwa na changamoto mbalimbali. Hivi sasa tuko na Sheikh Abdallah Awadh ambaye yeye ndiye msimamizi wa msikiti kama huu atongojea. Kwa hivyo tutakuwa na baadhi ya mazungumzo tutakuzungumza na nyinyi. Thumma baada dhalika tukifika Marereni pia tuna msikiti ambao kwamba tuliuanzisha na tukaweza kukamilisha na ukafunguliwa, lakini hatukuweza, mimi sikuweza kuhudhuria katika ufunguzi. Kwa hivyo tutautembelea ili tupate kuonesha nyinyi ambao mlichangia muone msikiti wenu ambao ni msikiti wa Mwenyezi Mungu, anna almasajida lillahi, lakini ni msikiti wenu kwa vile kuwa mlichangia, mupate kuona umefika wapi. Na pia baada ya hapo kuna sehemu nyingine tutakuwa tukisimama na tukiwahabarisha kuhusu mambo fulani ili muyajue na tuweze kutembea pamoja katika miradi kama hiyo. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bado.
Oh, Anwar.
Hapa. Tuanzaje?
Wa alaikum salam. Tunaenda petrol station kwanza.
Tukubaliane, nishike ama niache? Nishike ama niache?
Hapa tuko petrol station.
Ushasikizana nao?
Mshatia mafuta nyinyi?
Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye khari, tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatu athiri, acheni kuteta mwatu athiri.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatu athiri, acheni kuteta mwatu athiri.
Na bahari ya Nairobi hiyo.
No.
Ahlan.
Nzuri.
Twende huko.
Sasa bwana, kuna huyu kijana wangu huyu ni hifdhi huyu bwana,
Naam. Angalia. Tutangulia hapa msikitini. Okay, sha.
yaja iko nafikiri mwisho kutoka mkoa yaja ile basi kaja ndo.
Okay. Au twende pamoja. Ah. Ah, ni huu hapa.
Huyu bwana ni mtoto wa ndugu yangu, ni hifdhi huyu.
Naam.
Nilikuwa naomba kama wazazi mahali kokote apate msikiti aswalishe badala ya kuketi idle hii Ramadhani.
Vera mwenyewe.
Sini hapa hapa tukizungumza ushirika.
Hapo hapo mahali kokote, yani
Wewe.
Sisi nataka kuikupa hii nafasi ili kusudi sema hii nafasi ili kusudi pengine hasa kuweza kutokea mtu akasema bwana, mimi nileteni huku kwa huu mwezi wa Ramadhani, lakini ni mtu yani hifdhi yani.
Ala, salam. Nishakuelewa.
Oi, nani amefunga msikiti?
Ili aswalishe sio? Ah, mimi naona tuzungumze pamoja.
Hapa hapa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.